Kikosi cha Simba kipo tayari kuelekea kwenye mchezo huo. Mwalimu Suleiman, karibu sana, zungumza na wanahabari wa Tanzania, wana Simba na wote wanatazama hivi sasa, waeleze namna ambavyo kikosi cha Simba kipo tayari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate.
Ya, cha kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwamba tuko salama kabisa baada ya kumaliza mechi yetu ya Kafu tuliweza kurudi salama nyumbani na kuingia juzi, na baada ya kufika tuliwapa wachezaji mapumziko ya siku moja kwa ajili ya uchovu wa safari na tuliweza kurejea kambini. Na kitu kizuri ni kwamba wachezaji wote wako kambini na wote wako vizuri kabisa na wote wakiwa na hari kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo maandalizi yetu yanakwenda vizuri kabisa na tuko tayari kuhakikisha tunapata pointi tatu katika mchezo wetu wa kwanza kabisa wa ligi kesho.
Sawa, maswali.
Nafikiri sio mara ya kwanza vitu kama hivi kutokea, na kizuri ni kwamba sisi ni professional na wachezaji wote Simba wako kama professional. Kwa hiyo hichi kimetokea na kwetu sisi kimeshapita. Kikubwa ni kwamba tuna focus kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kabisa katika ligi, mchezo wetu wa kwanza kabisa wa ligi.
Swali la pili kwa mwalimu. Karibu.
Coach, kwa majina naitwa David Raiba kutoka SSS. Swali langu kwako lilikuwa ni mchezo wa kwanza na Fountain Gate wametoka kupoteza dhidi ya Mbeya City, pengine labda wanaweza kwenda kurekebisha makosa yao kuelekea mchezo wao ujao ambao wanakuja kukutana na Simba Sports Club. Pengine labda hili linaweza likawa lina kwa namna moja ama namna nyingine kwa upande wenu, ikiwa kama mnataka kwenda kurekebisha makosa ambayo yalijitokeza kwa msimu wa mwaka jana kuhakikisha.
Nafikiri tumekuwa tuna ligi ngumu na ligi bora kabisa Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema kwamba haitakuwa mechi rahisi. Ukiangalia Fountain Gate kama walivyosema ni watu ambao walipoteza katika mchezo wao uliopita. Kwa hiyo hawatataka kupoteza tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo unachukulia jinsi gani ambavyo mchezo unaweza kuwa ni mgumu na umuhimu. Lakini tunataka tuanze vizuri ligi ikiwa ndio mechi yetu ya kwanza, na siku zote unapoanza vizuri basi unamaliza vizuri. Malengo yetu sisi ni kuweza kupata kikombe hichi. Kwa hiyo ni lazima tuanze vizuri kesho. Kwa hiyo pamoja na ugumu wa Fountain Gate na kupoteza kwa mechi iliyopita, tumejipanga na ugumu wao kuhakikisha tunachukua alama zote tatu katika mchezo wa kesho.
Sawa, swali la tatu.
Ni kweli tumekuwa tukifurahia sana kucheza Mkapa na umekuwa ni uwanja wetu ambao tulikuwa tunafanya sana vizuri. Nafikiri tumejiandaa kwa kuweza kuutumia vizuri uwanja wa Mkapa na kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Ya, kitu kizuri ni kwamba wachezaji wote wako kambini. Ni mchezaji mmoja tu ndo bado hajaanza mazoezi na wenzake ambaye ni Mohamed Baja ambaye bado kidogo ni majeruhi, lakini waliosalia wote wako kambini na wako tayari kabisa katika mchezo wa kesho.
Mwalimu, nikushukuru sana.
Asante sana.
Sasa unaweza kumpisha mchezaji aweze.